Mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika kipindi hiki cha kiburudani tunapokuletea wasanii wako kujua shughuli zao, lakini harakati zao za kimaisha nje na kazi zao za sanaa. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Toptown Media. Nyuma ya kamera bado niko naye Kevo Mnyama. Hakikisha tu kwanza una subscribe, una like, una share, lakini tuachie pia ujumbe wako wa maneno. Leo nilikuahidi kwamba tutamtafuta Masai the Don kuhusiana na sanaa yake, lakini pia baadhi ya fukuto za changamoto za wasanii ambazo zinakuwa zinatembea chini ya kapeti. Na leo tuko naye Masai the Don kutoka Makambako mpaka Njombe, niko naye hapa. Masai, karibu sana.
Ya, asante sana.
Uko poa? Mambo yanaendaje mwanangu?
Niko fresh. Mambo fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, pole na majukumu. Wanasema msanii wa taifa.
Kawaida.
Kawaida.
Kawaida sana.
Vipi harakati za Mwenge kwamba zimeishia wapi au ndio hivyo kuhitaji unaenda afu unageuka unaenda unageuka?
Yeah, ukihitajika utaitwa.
Vipi mwendelezo wa mialiko hususan katika event za Mwenge kwa mwaka huu tofauti na mwaka jana, au mwaka huu zinaongezeka? Mwaka jana kama vile mimi binafsi naona ulikuwa busy sana.
Hapana. Mwaka huu ndo niko busy zaidi kwa sababu mwaka jana uliona niko busy sana kwa sababu tulikuwa tunaelekea ukingoni.
Masai, wewe ni msanii mkubwa sana. Siku ya sita tangu umeachia ngoma yako Unawazimu Nini? Ukiangalia subscribe nani viewers wanaosoma hapa, kama vile mimi binafsi namba haziniridhishi. Viewers 681 siku ya sita, kulikoni?
Labda nikwambie tu kwamba mimi sio msanii mkubwa, cha kwanza. Mimi ni msanii wa kawaida. Na kingine ni kwamba hizo namba zinasoma. Wengine unajua hizo namba wananunua. Umeelewa? Mimi sinunui namba.
Okay, we mambo ya maroboti kubusti hamna.
Hapo mimi namba zangu ziko real, umeelewa? Mimi sitaki kuwa, unajua ni sawa na kujitekenya mwenyewe kunacheka. Mimi sitaki hicho kitu. Kwa hiyo utakuta watu ametia mpunga huko wananunua robots waongeze viewers. Mimi siwezi kufanya hicho kitu cha kijinga. Huo ni utoto. Yeah. Kwa hiyo mimi hapo unaowaona hao ni fans wangu halisi.
Ndio watu wako. Okay, hebu tuizungumzie sasa Unawazimu Nini? Ni ngoma ya namna gani? Inahusu nini hususan mundani zaidi kwa yule ambaye bado hajapata nafasi ya kwenda kuisikiliza?
Hii ngoma ni ngoma ya kiburudani tu kwa sababu kwanza nimetumia creativity, ubunifu.
Okay.
Na ni nyimbo ambayo nimejaribu kutafuta njia gani ambayo naweza nikafikisha ujumbe kwa fans wangu.
Okay.
Ikiwa ni mojawapo na kwamba wewe kuna mtu ambaye labda anakuambia, unamwambia au anakuambia kitu fulani ambacho wewe kwako hakijakaa sawa, wewe unamjibu una wazimu nini? Yaani kuna kitu fulani ambacho wewe unakuta hiki hakijakaa sawa sawa,
Yaani anakulazimisha uende kwenye njia ambayo wewe hutaki.
Nifanye kitu fulani mimi? Una wazimu nini? Hivyo. Kwa hiyo nimejaribu tu kutumia ubunifu na ukizingatia sanaa inataka ubunifu.
Nimejaribu kufuatilia sana katika upande wa nyimbo zako, mara nyingi ukifanya na producer Michael zinakuwa ziko bora zaidi.
Yeah.
Kwa nini? Changamoto ni nini? Kwa nini ukifanya na maproducer wengine nyimbo inakuwa kama vile ya kawaida, lakini nimeona ulijaribu kuhama kidogo kwa producer huyu, lakini kama vile umerudi tena.
Michael ni producer ambaye nimegundua chemistry zimeendana.
Mnaendana naye. Okay. Masai, wewe unafanya muziki wa singeli, muziki ambao ni wasanii wachache nyanda za juu kusini mwa Tanzania wanaofanya, na hata kama wanaofanya haufanyi kwa ukubwa kama unavyofanya wewe, kwa sababu wewe ndio umekuwa kama muziki wako official ambao unaufanya.
Yeah.
Pamekuwa na maneno ya chini chini wakisema kwamba Masai kama vile umekopi kwa Msaga Sumu kuja huko kwenye singeli. Inawezekana kwamba ni kweli Msaga Sumu ndo alikuwa kama vile msanii ambaye alikuvuta kuingia wewe kwenye singeli.
Singeli kuna singeli laza, sawa? Hapo kuna singeli mapiano, kuna bakora, kuna singeli ambazo sasa wewe mimi nikiimba kama Msaga, nimeimba laza, wewe unasema naimba kama Msaga. Ni sahihi, inawezekana pengine naimba kama Msaga, lakini nikikopi kwani kukopi kitu kizuri ni ubaya?
Okay. Sio mbaya.
Ni ubaya?
Tafsiri yake nao umekikubali.
Sawa. Basi mimi namkubali Msaga Sumu na ndio maana nimekopi. Nataka hapa nimefanya hivi makusudi ili waonyeshe kama mimi ni fundi wa muziki.
Pamekuwa pia na maswali kwa mashabiki kwamba mnapokuwa kwenye majukwaa, kwenye utoaji wa burudani, wasanii wengi wa singeli sasa hivi wameanza kukopi mpaka mashairi ya nyimbo za dini wanaimbia mashabiki.
Kama vile wanasema ni uvivu wa kufikirisha na kukopi, kutengeneza vitu vyao, wanaingiza vitu vya dini. Ili wewe unaliwekaje? Na wewe mwenyewe mimi nimeshakushuhudia ukiimba paka mashairi ya dini.
Nimeimba na naimba sana nyimbo ya Bahati Bukuku, naipenda sana.
Inakuweje?
Na brother, muziki ukiwa stage, sawa, pale unatoa burudani. Naelewa? Na kwa sababu sisi tuna perform live, sisi hatupigi playback. Unaelewa? Kwa hiyo yani kama karaoke wanavyofanya.
Ninaweka beat tu.
Si unanielewa?
Yeah.
Yaani kuna wakati unaimba nyimbo zako, unaburudisha, unafanya nini, lakini kuna wakati unaimba kama karaoke. Si unaelewa? Nia na madhumuni tunataka watu wasilale, watu wasichoke.
Wa enjoy.
Waendelee kuenjoy. Je, unaona nikiimba wanatulia?
Okay.
Wanafurahi, wafurahi.
Lazima linaamka, wanaenjoy.
Wanaenjoy, Wanaenjoy.
Yeah.
Kibaya kizuri.
Kizuri ndio maana wanaenjoy.
Sasa ukiona kizuri kimeze
Una style gani ya muziki ambaye ikitangulia kwenye jukwaa wewe ukifuata unakuwa
Brother, I'm a stage killer. Sehemu nyingi tunaenda, mimi ndo nafunga show. Mimi sio muoga. Mimi najituma, mimi najitoa, haijalishi para nini, wa mwisho, mimi najituma, yeah.
Haijalishi umewekwa wakati wa mwisho, Okay. Masai, wewe ulikuwa mmoja kati ya washiriki wa jukwaa la Mwenge mkoa wa Njombe. Palitokea malalamiko sana katika upande wa malipo mara baada ya kukamilika kwa sherehe zile za kimkoa. Sija kusikia wewe utoe malalamiko.
Ili watu wameenda kulisemea kwenye mitandao, lakini kumbuka Mwenge unamwakilisha Mheshimiwa Rais, brother. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo unapoenda kuichafua image viongozi, alafu Unamchafua Mheshimiwa Rais moja kwa moja.
ya Mwenge, tafsiri yake unamchafua rais.
Sawa? Hicho mimi kitu kiliniuma sana. Nimekisikia nikiwa mbali, lakini niliumia sana. Sio kama wengine pia tulikuwa tumeshalipwa. Kuna baadhi ya sehemu hatuku confirm malipo, lakini hatukupenda kwenda kwenye mitandao kuongea hicho kitu kwa sababu sisi tunafanya kazi na serikali miaka mingi. Hatujawahi kudhulumiwa. Ila kuna baadhi ya sehemu kweli kulikuwa kulitokea changamoto ya bajeti haikukamilika.
Kwa hiyo malipo yakachelewa kidogo.
Waliendelea kupambana, Waliendelea kupambana ili kufix. Haya, nikuulize swali. Wao watu waliokuja kuongea kwenye media hawajalipwa, hawajafanya nini hivyo, si ndio? Walivyolipwa wamekuja kukwambia?
Hapana, hatujapata mrejesho.
Mimi Makambako pale nimesikia kwamba vijana walishalipwa, lakini kwenye media hawajaenda kusafisha kwamba sisi tulilipwa.
Hawajaenda kusafisha.
Sasa viongozi wetu mnawaacha wapi? Mwisho wa siku hao viongozi kuna kesho wanatuhitaji. Kwa nini tumeshindwa kwenda kuwafuata viongozi tukaongea, tukaanza kuposti mitandaoni, tukaenda kwenye media tunaongea, hatujalipwa sijui na nini.
Kwamba tumelipwa.
Haya leo kama wamelipwa au hawajalipwa, hawajaja kwako kutoa mrejesho. Hizi ni dharau na utovu wa nidhamu.
Masai, nafikiri nilikusikia kwenye baadhi ya chombo kimoja cha habari kwamba palikuwa na group la wasanii mkoa wa Njombe, lakini baada ya changamoto na mvutano wa event hizi kupita pita walikutoa kwenye ile group.
Sasa kwa sababu group lenyewe waliunda siku hiyo hiyo kwa ajili ya kutengeneza tension ya mambo yao. Na baada ya hapo mimi walivyoona mimi sichangii na mimi nilikuwa busy kweli. Siku hiyo nilikuwa kwenye Mwenge. Na kwa hiyo nilipokuwa sichangii na nini wakanitoa. Alafu mimi sikufuatilia kujua kinachoendelea. Mwisho wa siku nakuja kuambiwa wamekuremove. Kwa cheki kweli wamenitoa kwenye, waliniadi wakanitoa kwenye group. Kuna msanii mmoja alinitoa. Sasa mimi sitaki kufuatilia na kuongelea sana hilo kwa sababu ishapita. Lakini tu mimi nawaonya. Sawa, na walifanya sio zuri. Lazima tukiri kwamba ili swala tumeanguka, wasanii wa Njombe tumejikwaa. Tunatakiwa turudi chini tuombe msamaha. Naambieni ukweli. Sababu hii leo mmefanya jambo moja tu, tuna kesho nyingi zinawahitaji wa viongozi. Tukio sio la Mwenge tu, matukio yako mengi hapa mkoani. Matukio yako mengi hapa nchini. Kunaga mtu anadhulumiwa kwenye pesa ya serikali hata siku moja, kama ulishakuwa kwenye mfumo wa malipo. Na kama haukuwa kwenye mfumo wa malipo, wewe ni kielele, ulijitoa tu kwenda kuperform ili upate jina. Na kuna wasanii wengine mimi nashangaa wanalalamika. Yaani ndio mara ya kwanza kuwaona mimi kwenye majukwaa haya Mwenge. Lakini leo wameingia kwanza kuwa na miemko, ni kosa kubwa sana.
Nafikiri
Mwenge ni platform kubwa sana ambayo inawauza watu wa vijana wenye vipaji. Unaelewa? Yaani pale hata wewe ukienda kwa perform, kuna wengine wanatamani perform hata bure tu aonekane. Unaelewa? Wewe umepewa nafasi, umeperform na kweli bajeti imegoma. Mwisho wa siku unaanza kuleta kashfa. Kosa kubwa hilo.
Okay, kwa kumalizia Masai, umekuwa ni mvivu sana wa kutoa video kwenye nyimbo zako. Changamoto inakuwa ni bajeti au changamoto ni kwamba umeona upande wa video hapalipi?
Hapana, sio bajeti. Na hili ni kosa kubwa ambalo nimefanya kwa kipindi cha nyuma kwa muda mrefu sana. Na hususan nyimbo nyingi sana nilifanya nimeachia audio tu. Na nahisi pia ni moja ya changamoto ambayo imenifanya nachelewa kukua zaidi. Yeah, sasa hivi Mziki upo kwenye video. Yaani haijalishi umeimba nyimbo aina gani, lakini video lazima iwe kali, video itoke.
iwe kali.
Nawaahidi mashabiki zangu kuanzia sasa niko serious, na ndio maana nimecheza audio.
Okay.
Nitaanza kuachia video ya wimbo wa kwanza Twanga Photo. Lakini baada ya mwezi huu hapa kumalizika.
Okay.
Alafu baadaye nitaachia video ya pili ya hii Unawazimu Nini.
Okay. Upande wako ukiachana na sanaa, nje na sanaa, una kipi ambacho unakifanya ili kuweka sawa kipato chako? Tumeona wasanii wa Njombe wamekuwa ni wavivu kuwekeza nje na sanaa, inafika mahali tunaona watu wanalia wasaidiwe nini. Upande wako wewe nje na sanaa unafanya shughuli gani?
Sema wewe ni mbea mbea.
Tumeona
Yaani unajua umbea ukizidi mwanangu, wewe siku atakuja kukupiga. Mimi bana, mimi nje ya sanaa najishughulisha na biashara. Nauza nguo za mtumba, kuja Makambako pale na duka la nguo za mtumba grade 1.
Hongera.
Nimeshaini. Sio nguo za duka.
Unajivalisha mwenyewe.
Ni mtumba OG kabisa. Kwa hiyo ukija kwangu pale unapendeza. Njoo Masai Shop pale
Takaribia siku moja na mimi nije nitupie.
Lakini pia mimi ni mkulima pia na pia na sasa hivi na mpango wa kuanza kufuga.
Okay.
Yeah.
Hongera.
Tunajaribu kugusa gusa huku na huku, alimradi tu siku isogee, maisha yaende.
Msanii gani ambaye unaona kabisa huyu kwenye upande wa mkoa wa Njombe ana nidhamu mbovu ila anafanya kazi nzuri sana?
Yaani kuna msanii mmoja tu. Huyo ni mdogo wangu Kaisari, leo narudia mara ya mwisho. Nakuja kumkata makofi. Udogo sio kama anajua sana. Yaani Kaisari hajui, ila ni mjanja mjanja. Sawa. Sasa soko la muziki wa sasa brother, hata hujui kuimba kama malaika, kama una timing za kuwa yani mjanja, kutafuta masoko, kutafuta njia za wewe kwenda, ni kazi bure.
Hautoki.
Yaani vile anavyofanya Kaisari brother, yani wewe yule dogo yule, basi tusema yeye mwenyewe akili haijatulia, lakini kama angetuliza akili yule nilikuwa nampa muda mfupi sana na hela yule. Mimi naitwa Masai the Don, msanii wa muziki wa Singeli. Kubwa zaidi, mimi sina mengi ya kuongea, mimi naomba support yenu. Mimi ni kijana wenu, nazidi kukua, nimetoka mikononi mwenu, mmenizaa nyie. Mimi sio mjanja sana kwamba najua sana, hapana. Na hapa nilipofika sio kwa ujanja wangu, ni kwa sababu nyie mnanipa support. Njombe naipenda sana na watu wangu wa Njombe sijui nitawapa nini. Njombe nzima kweli mpo watu 600 mnanisupport. Ah, hizi ni zambi bwana. Hebu twende YouTube pale tukacheki ngoma zangu ziko mbili pale, kuna moja inaitwa Twanga Photo na nyingine inaitwa Unawazimu Nini. Kwa hiyo tukazisikize ngoma zangu pale, lakini pia msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Popote napokuta nimekosea tunashauriana. Mimi napokea ushauri jamani, sababu nahitaji kukua. Ukiingia Facebook andika Masai the Don unanipata. Lakini pia ukienda YouTube andika Masai the Don unanipata. Ukienda TikTok andika Masai_the_don utanipata pale. Ukiingia Instagram pia andika Masai_the_don utanipata pale. Lakini kama ukiona tabu sana kwenda YouTube moja kwa moja, nenda Instagram moja kwa moja pale au TikTok, nenda kwenye bio yangu. Kuna link nimekuwekea pale, nenda YouTube moja kwa moja unacheki magoma yote na show zangu zote, au sio? Wanangu wa Njombe, nakubali sana, nawapenda sana na sijajua ni kwa nini mnaniacha mbali. Yaani viewers 600.
Namba. Bwana, shukrani sana. Tulikuwa naye Masai the Don kutoka Makambako. Leo tulikuwa naye hapa ndani ya mji wetu wa Njombe kabisa na tumeenjoy naye sana.
Wananitega ruma sasa hivi baita malambe salama, yani mtoto wa mjini ndani ya Hiyo mitungi unayogongea hela supu una. We huyu dada kaleweshwa hela supu ana. Oya wanangu mwagilia moyo.
We.
Leo
mwagilia moyo.
Machiziboti
mwagilia moyo.
Leo tunauma uwe umri unakwenda, bora nifanye starehe. Kutubu ntatubu ila nikiwa mzee. Uwe umri unakwenda, bora nifanye starehe. Kutubu ntatubu ila nikiwa mzee. Sema nikipata sina choyo
natumia na wenzangu. Asante sana. Bwana, shukrani sana kwa wewe ambaye umechukua nafasi yako kuketi na kutazama Toptown Media. Naitwa Mzee wa Tatu, mpaka mara nyingine tena, hakikisha tu umeacha komenti yako hapo kwamba Masai Afanye nini leo? Tulikuwa naye hapa ndani ya nyumba, nyuma ya kamera tuko naye Kevo Mnyama. Baheri mpaka siku nyingine tena.